Katika dunia mpya, makao yetu mbinguni, hadithi za ajabu tutazisikiliza. Tutastaajabu mambo ya ajabu yaliyotendeka kwetu ili kutuokoa. Kisa cha ukombozi tutasikia, kitaisisimua mioyo ya kila mmoja. Hapo tutaviinua vinubi na kupigana, mivumo ya sifa kuu itasikika. Hadithi za ushindi zitasikika, zitaisisimua mioyo ya kila mmoja. Na hapo tutaviinua vinubi na kupigana, mivumo ya sifa kuu itasikika. Katika hadithi hizi ndipo kila mmoja wetu atamfahamu malaika wake mlinzi alivyomwokoa kwenye hatari nyingi na kumbeba katika mikono salama. Shetani alileta hatari nyingi ili sisi tuangamie kabla ya kutubu dhambi, lakini tulilindwa na malaika hawa tu, kapata nafasi ya kutubu dhambi. Hadithi za ushindi zitasikika, zitaisisimua mioyo ya kila mmoja. Na hapo tutaviinua vinubi na kupigana, mivumo ya sifa kuu itasikika. Tutazipata hadithi juu ya Roho Mtakatifu alivyotusihi tuliposikia maonyo, mioyo ikauma, tukatubu dhambi, tukasamehewa, tukawa huru kweli kweli. Sauti za ushindi zitasikika zikilijaza anga juu kwa sifa kuu ajabu. Haikuwa rahisi kuupata ushindi, ni kwa neema yake Yesu tumeupata. Hadithi za ushindi zitasikika, zitaisisimua mioyo ya kila mmoja. Na hapo tutaviinua vinubi na kupigana, mivumo ya sifa kuu itasikika. Mioyo itadunda kwa upendo mkuu zaidi na zaidi, tutatoa sifa